Binafsi kwa game ya kesho Simba versus Horoya itakuwa ngumu kivile, maana wote wanatafuta nafasi. Unaona, Horoya wanataka wampige Simba ili wajihakikishie kwenda robo finali, ili hali Simba na wenyewe wanatafuta hiyo hiyo nafasi, maana ukiangalia kwenye ile kundi anayeongoza ni Raja Casablanca ana pointi 12 akifuatiwa na Simba ambaye ana pointi 6, Horoya ana pointi 4 na yule mwingine Vipers mpaka hapo alipo ana pointi 1. Unaona? Sasa kwa game ya kesho ndugu mwandishi, itakuwa ngumu sana. Ukiangalia wale jamaa walivyocheza ile game ya kwanza iliyoisha kule ambayo Simba alipigwa bao 1, ni kweli walicheza vizuri, sio kusema kwamba labda wakifika huku lazima watapigwa, hapana. Kwa hiyo game ya kesho itakuwa tough kivile kwa Simba, lakini kama mwananchi na Mtanzania halisi tunatanguliza uzalendo kwanza. Ili Simba aweze kushinda inatakiwa aingize watu ambao ni wana speed kwenye mpira, unaona, pale mbele ili kutafuta matokeo ya haraka haraka, unaona. Sasa ili aweze kupata matokeo faster faster inatakiwa amwanzishe Kibudi, unaona, ambaye Kibudi au Kibudenga kwa jina jingine, unaona, ana kasi kwenye mpira, unaona, ana kasi kwenye mpira, anapokuwa na mpira anajaribu kuforce. Ni tofauti na wachezaji wengine ambao unakuta anaweza kaenda na mpira lakini hana ile ball control, unaona. Kwa mfano ukimzungumzia Sakho, Sakho ana speed, si ndio? Lakini mara nyingi ukiangalia mechi zilizopita Sakho alikuwaga akipewa pasi mpira unaharibikia kwake. Ukifika tu kwake unapotea, wanaanza tena upya. Kwa game ya kesho Simba wakimwanzisha Kibudi basi itapendeza vizuri, na ni mtu ambaye ana kasi kidogo. Pia ukimwangalia Saido Ntibazonkiza pia na yeye ana kasi kidogo, ni tofauti na Chama, japo kwa upande wa wana Msimbazi wanamwamini sana Chama, unaona? Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, wanamwamini sana, wanamkubali sana. In short yule jamaa pia yuko vizuri. Ana ile ball control, anajiamini akiwa na mpira, hanaga ile papara papara, ni tofauti na wachezaji wengine, unaona? Ya, kwa game ya kesho Simba inahitajika sana itumie wachezaji wenye kasi zaidi ili waweze kupata matokeo ya haraka haraka. Wajimalize sana kwenye upande wa ulinzi. Wajiimarishe sana kwenye swala la ulinzi. Maana ukiangalia kama ile game iliyopita walipigwa bao la kichwa. Unaona? Wale majamaa wa Horoya wapo vizuri, ni warefu. Unaona? Kwa zile faulo za karibu na lango pale Simba wajitahidi sana kuziepuka.